Mtu anapokutwa na tatizo, mathalan anafiwa, yamutu laka shakhsun, anakufia wewe mtu ambaye ni ndugu yako karibu, mtu wa karibu kabisa. Tunapozungumzia karibu kwa Kiarabu haina maana kama mimi nilivyosimama na huyu shekhe. Karibu maana yake kwa nasabu ni ndugu, ni baba, mtoto, ndio wanaitwa karibu. Umefiwa na watu hawa. Wayamradh bunuk, au anaugua mtoto wako. Tusabu fi badanik, au kakutwa na tatizo lolote. Tukhsar fi tijara, au kapata hasara katika biashara zako ambazo unazifanya. Yuadika qarib, akao kuna jamaa yako wa karibu, ndugu yako wa karibu anafanyia wadui na mengine chungu mzima. Hii sehemu hii ndio sehemu inaitwa, kama unaweza kufanya subra, basi hii ndio sehemu ambayo anatakiwa uonyeshe subra. Kufiwa, kuguliwa, kuugua mwenyewe, kufanyiwa wadui na ndugu zako wa karibu. Yaani sio ndugu, sio watu wa mbali, ndugu zako wa karibu, wale ambao ukipata tatizo unamuona wewe wa kwanza, ndio huyu ambaye wa kwanza kufanyia wadui. Fanya subra sasa. Kayoka na kayoka wanapambana, hawasalimiani, na saa nyingine wanagombana kabisa. Ni ndugu hawa, ni mtu na mdogo wake, lakini hawaelewani. Sendwa na sendwa na wao hawaelewani vile vile. Ni ndugu hawa, lakini hakuna salamu, hakuna mapenzi baina yao. Niambieni, subra hapa haipo, haijapata nafasi. Kama subra itapata nafasi, hawa watu watasalimiana, hawa watu watavumiliana, watatoa vinyongo walivyokuwa navyo. Maisha tunayoishi sasa hivi, kila mtu akifanyiwa jambo anataka aonyeshe nguvu yake, nguvu ya kuzungumza, nguvu ya matusi, ujasiri ule kwamba mimi bwana yule haniwezi kwa matusi, nitatukana kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mmoja ndugu zangu, nawapeni mfano ambao umetokea. Mifano ya uvumilivu ni mifano mikubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa dalili. Mmoja katika wanazuoni alikuwa anatoa muhadhara na mwingine ni wa kawaida tu, maamuma amekaa pembeni angalia. Alipomaliza muhadhara mwanazuoni huyu maamuma akasema, tunashukuru sana muhadhara wako, lakini kuna sehemu umekosea kwa sababu hilo jambo fi khilaf baina alulama, jambo lina tofauti na wanazuoni wametofautiana. Yani anaizungumza tofauti za wanazuoni, hata hapimiki, hana kiwango cha elimu, hajui hata khilafu ni kitu gani, lakini akazungumza. Niambieni yule, niulizeni yule alim alizungumza kitu gani? Hakuzungumza kitu chochote, anyamaza kimya, wala hakumwambia wewe bwana, mbona unanifedhesha, unaniaibisha, kwa nini unaniambia? Anyamaza kimya, akaondoka zake na safari yake. Hii ni kitu gani? Ni kiasi kikubwa ambacho anaweza kubeba matatizo ya mtu mwingine, kwa maana kwamba ameweza kuvumilia. Mtu amezungumza kamaliza, lakini bado hakumwaji baadaye. Kuacha. Hii ni sabra. Mwangalieni Allah tabaraka wa taala anasema katika maneno yake, anasema inna Allaha ma'as sabirin, inna Allaha ma'as sabirin. Aya hii ni katika aya ambazo zinaandikwa kwenye magari, kwenye majumba yetu, lakini hebu iangalieni aya hii ina maana gani? Inna Allaha ma'as sabirin. Hawa wanaozungumzwa leo hii ndugu zangu, subhanallah, sio watu wa kawaida, ni watu wa daraja ya juu sana, ni watu wa daraja ya juu sana. Kuwa na Allah tabaraka wa taala sio jambo dogo. Kuwa na ile usaidizi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sio jambo dogo. Inna Allaha ma'as sabirin, hii inaya na nasr na auni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iko pamoja na hawa watu wenye kusubiri. Maneno mengine yote, sehemu zingine zote Mwenyezi Mungu hajazungumza kwamba Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kuswali, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na kutoa zaka. Hapana. Inna Allaha ma'as sabirin, Mwenyezi Mungu yupo pamoja na wale wenye kusubiri. Kwa nini? Limadha sabr? Sabr ndio imebeba kila kitu, imebeba swala, imebeba zaka, imebeba saum, imebeba ibada zingine zote, sabr imebeba. Na ndio maana haijazungumziwa zaka wala saum wala swala.
Imezungumza inna Allaha ma'as sabirin. Sabri imebeba vitu vyote hivi. Ukimuuliza kila mmoja hapa, kaifa tatasaddaq anta, unatoaje zaka, unatoaje sadaka? Anakwambia natoa zaka huku moyo unauma, napenda. Yaani kile anachokitoa yeye mwenyewe anapenda ndani yake. Anachokitolea pale ni sabra aliyokuwa naye, anavumilia tu, ndio maana anatoa. Anafunga kwa subra, kama hana sabra hawezi kufunga, ni ibada kubwa. Anasali kwa subra, kama hana sabra hawezi kusali, ataacha sala. Sabra imebeba kila kitu ambacho unakiona wewe na kila ibadati imebeba. Sasa nenda katika maisha ya kawaida, nenda katika maisha ya kawaida ambayo tunaishi haya, mitihani mbalimbali ambayo kutana naye, sabra lazima iwe ya kwanza. Na siku zote ndugu zangu, jizuie kuzungumza wakati mtu anazungumza. Sasa wale wenye wake wale walooa, walioko kwenye ndoa, kinachowapeleka na kinachowafanya waishi ni sabru. Walaula sabru, wote tungekuwa hatuna wake majumbani mwetu. Ukiwauliza kutoka hawa wazee wetu hawa ambao wamekaa hapa mbele, Allah yahfadhhum, Mwenyezi Mungu awahifadhi wazee wetu. Wakikusimulia wanakwambia hawa mama zenu kutoka tumeoa miaka hiyo ni shida tu, ni tabu, ni tabu, tunawavumilia. Wanakutana na misukosuko, wanasema tunawavumilia. Na sisi hivi tunazungumza tunasema tunawavumilia ni watoto, tunawavumilia mama zenu. Kama sio sabr, basi wewe ilikuwa kila siku unafikiria hivyo hivyo tu. Leo uko na mke huyu utamtoa, kesho uko na mke mwingine. Lakini sabr imetanda kila sehemu na kote inakuhitaji. Sabr kote inakuhitaji. Lakini katika sehemu ambayo Uislamu unatusisitiza, jitahidi sana ukiwa na hasira usizungumze. Jitahidi sana ukiwa na hasira usizungumze, na ukiudhiwa vile vile usizungumze. Kama ukiwa una uwezo wa kutahamal, una uwezo wa kusubiri wakati mtu anakutukana, wakati mtu anakusema, wewe ukavumilia ukanyamaza kimya, wallahi hakuna ujasiri mkubwa kama huu na hakuna kufaulu kukubwa kama huku. Inna Allaha ma'as sabirin. Nenda na aya hii itembeze, iingize katika matukio, katika matendo yake kila siku. Inna Allaha ma'as sabirin. Mwenyezi Mungu atakulipa kitu gani? Hadha shakhs yasubbu wa yajrahak, huyu mtu anakutukana, anakujeruhi, anakufedhesha, lakini anta sakit, usimjibu chochote, uturuku. Alafu baadaye ukiondoka usimwambie umemaliza, wewe endelea na safari yako, wala simuulize tena, nenda safari yako. Hii ndio maana sabri, ndugu zangu. Kuna jambo unaweza kulifanya, lakini si kwamba umeogopa yeye, wewe uko na Allah tabarak wa taala.